Shame on you. I'm saying again, shame on you. Now see, hii kitu hawa watoto wangeact, hata mimi singejua. Most of you here mngejua. Ingepita bila nyinyi kujua. Now see how it is trending today. It is trending number one. Not only in Kenya but internationally. Echoes of War. Now everybody has got a video of that drama. Kama huna, niko nayo hapa, nitakutumia.
Bwana Katululu.
Kunaweza kuwa na expert pale State House ambaye anajua drama mzuri na ile mbaya, kwa sababu hii kitu ilitoka at the zonal level, majudges wa Ministry of Education, judges appointed by Ministry of Education wakaipitisha na 98%. Ikaenda kwa regional level, judges wa Ministry of Education wakaipitisha na 90 plus percent. Ikaenda wapi? Serikali ikakimbia kotini kusimamisha wasiende kuact national Nakuru. Koti ikaambia serikali, leta ushahidi ile mko nayo, the reasons, justifiable reasons why these children should not act. Koti ikapata kwamba there are no reasons out of the government argument to justify. So judges pale kwa koti wakapitisha hao watoto wako na constitutional right ya kuact hiyo kitu kwa sababu haina threat, haina ubaya. So my expert pale State House wakasema isifanyike. Yaani inafaa watoto Kenya hii wa act kitu ambayo inafurahisha Ruto. Inafaa wa act kitu ambayo inafurahisha Ruto. Kenya hii watu wanatengeneza kitu ya kuact hata ile ambayo itakasirisha Mungu. Si watu wana act vitu hata za kukasirisha Mungu. And it is a democratic right. And we have that right. So mimi nasema now they have succeeded to take the rebellion war up to the classroom. Up to the classroom. I have been watching some clips here of several, na nyinyi wengine mmeona, of several schools. Watoto wanafundishwa shairi darasani. Nimeona several schools. Ikatoka Mogadashe, ikaenda wapi? Itaenda sijui Sagaa, itoke Sagaa iende Kotulo, itoke Kotulo. Sio shairi watoto wanasema darasani.
Iende Samata.
Iende Samada, itoke Samada. You have seen it all. Na walimu wa Kenya hii ndio wanafundisha watoto hiyo shairi. Walimu ndio wanafundisha. Na inakasirisha Ruto. Eh? Kitu tu kama hiyo inakasirisha Ruto. Imagine. Our president is very petty. Very, very petty. He is very petty. Because nimeona video ingine hapa. Nimeona video ingine hapa. Nimeona video ingine hapa. Ule alikuwa anaitwa Otongolo. Akiact mbele ya Uhuru. Uhuru amekaa hapo na bibi yake. Na Otongolo anashambulia serikali mambo ya joblessness. Na Uhuru anacheka, anacheka, anacheka. Ilitoa Uhuru State House. Vile Otongolo aliact. So why is Ruto so much insecure?
Moi wakati wa wakina nini KJ.
Why is Ruto so much insecure? Wakati wa Moi kulikuwa na akina watu walikuwa na act kama Moi, JK Kamotho, akina nani? Eh? So si Ruto apige hizi vitabu zote, kwa sababu hizi vitabu zote, why single out Echoes of War by Malala? Yet vitabu zote, set books zote, they are oriented and meant to radicalize students against oppressive regimes. Enda usome Kidagaa Kimemwozea. Enda usome Tumbo Lisiloshiba. Enda usome Betrayal in the City. Enda usome Kigogo. Enda usome hizo vitabu zote. Si apige marufuku zote basi. Kwanza hizo vitabu ziko more worse kushinda Echoes of War by Malala.
The river between.
Enda usome The River Between, The River and the Source na zingine. Na kama huna uniambie nikuletee moja. So Mimi naona huyu president wetu ako very very petty. If we can go to the level of mobilizing state resources, mobilizing police, mobilizing guns, tear gas against 12 girls, 12 girls of Form 3A, Butere girls.
Lang'ata si alipiga Hiyo ni kawaida yake. Lang'ata si alipiga watoto tear gas.
Wanasa.
Watoto wa nursery.
I am being reminded here that our president naturally hates children. I am being reminded that our president naturally hates children. And I'm being reminded of the Lang'ata Primary School incident. I'm being reminded of the Gen Z demonstration and several others instances.
Na swali, NSIS iko wapi? Si mambo yote ikitendeka.
So
Unaniambia malikiti iko.
mimi nasema hivi, the clouds are gathering. The clouds are gathering. The rebellion has now been taken to classrooms. Do you know how many children in schools in Kenya are going to hate Ruto for that small incident? It looks like a small incident, but it has gone not only nationally, but also internationally.
Ya Lang'ata hata ilikuwa wazi, ilikuwa na cash transaction.
Because if it is trending internationally, wewe angalia tu hapo kwa trends Butere na uangalie Echoes of War, na hiyo video yake ina trend vile hao watoto wana act hiyo kitu. So the government has made it to trend something which would have passed without some of us noticing. Because Dr. William Samoei Ruto is insecure. He lives in fear. He lives in fear. Hata miti ikitingika huko State House anatishika. Hata niliona watoto hapa a while ago, watoto wako uniform wakicheza cheza tu hapa. Nikaona polisi mmoja amekuja amesimama pale. Ametumwa enda uone labda kuna kitu wanapanga kwenda kutoa Ruto State House. Sure. Na walikuwa wasichana walikuwa hapo. Si mliwaona hapo kwa uniform? Unajua askari alikuja akasimama hapo tena akaenda. Ametumwa enda uone labda wanapanga kwenda State House. Girls, small girls of 15 years, 16 years are giving our president sleepless nights. But let me say this as I finalize.
Sara.
Yes, as I finalize because of the weather, and there are my brothers who want to speak. Let me say this. Nataka kusema kwamba mawingu imetanda.
Natoka.
Mawingu imetanda,
Imepangwa hii si kuongea kwa nini?
and this rebellion will not end. Kenya is entirely against Ruto. Na kujaribu kusimamisha hii revolution ambayo inaenda kumalizika kwa ballot 2027 is like trying to seal the ass with a sellotape to prevent diarrhea.
Ni kama
It won't happen. It will burst. It will burst. Wewe unaweza kuwa na diarrhea utumie sellotape kuprevent. Mwisho kabisa nataka kuambia ndugu zangu wale walikuwa wanatuambia hapa 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. Na mimi nilijua hawataenda mbali. I told them you will not go far with your 10 bila break. They have been yelling all over 10 bila break, 10 bila break.
Kwa nani?
Sasa now it is very clear.
Atatoa wapi?
It is very clear Raila will be on the ballot. So kama walikuwa wanafikiri 10 bila break itahurt sisi, we now want to encourage them to vote for Ruto. So that if they split their vote between Ruto and Raila, we shall be home and dry very early in the morning.
Kama wanapenda Ruto sana.
So we are encouraging them kuendelea kusema 10 bila break. Endeleeni sasa.
Kama wanapenda Ruto sana.
Because now Raila will be on the ballot whether you love it or not. Na sisi tutawashinda mapema kwa sababu Raila na Ruto watagawana hiyo kura yao. Na sisi tutapita mapema. Asanteni na Mungu awabariki.
Kwanza Raila itaibiwa.
10 bila break. Hakuna break.